MC Petit, bwana MC Petit, nimecheza na Ruvu Shooting lakini uwanja ni mweupe, hatujazoea Simba hivi. Zile sare zimewatieni unyonge.
Watu wamefunga sita vye. Wamekala nyumbani wanafutulu. Unajua ile mfungo wa sita. Batu wameamua kukala nyumbani, sisi tumewakilisha. Mtu ya Simba moya ni sana watu 200 wa Simba waliokala nyumbani. Lazima tuheshimu watu ambao wako mwenye mfungo vye. Nataka watu tuje wote hapa mwenye uwanja vye. Batu machache.
Watu tumeona leo Inonga Baka Varane amefunga goli lake la kwanza. Hebu tutupe ile aina ya ushangiliaji ile ina maana gani?
Inonga anakera watu mengi sana. Mchezaji Inonga anakera watu, ukiweka kichwa anafunga na goli. Ukiongea sana na kukaba na sana. Ukiongea sana utakabwa mpaka mwisho. Inonga, Inonga, Inonga. Utoasiliki, utoasiliki bandeko. Uto amenuna, uto amenuna jamani. Henock Inonga Baka pamoja na kwamba leo alikuwa chini wa kiwango, lakini anifunga goli wake imefuta ile uwezo wake ya chini aliocheza leo. Na pale bado juzi alikuwa na kikao na president wa Kongo Felix Tshisekedi, alikuwa naye, alimuita master ngai mwana na ngai ndenge nini problem za nini, akamfanyia counseling vile unaweza kwa masiku tatu nyuma. President wa Kongo alikuwa hapa Tanzania, akamwomba Mama Samia, namuomba mtu mmoja tu Kongo le moko Inonga niongee naye, mwana na ngaa mtoto yangu naongea naye, kiwango yako iko wapi? Ukitelemuka kiwango wewe ni Kongo imetelemuka. Cheza kiwango yako ya juu, jitahidi, pambana. Unaona leo kikao waliokala masiku ya juzi, leo vile unaweza kuona amekamata goli moja amefunga. Vile utaka kuona utamu ya Inonga anile kufunga magoli mengi. Mastaili zile vile uzomo na akobina yeza ibele anao mengi. Ile amecheza leo ngai na ibite. Vile hata mimi sijui. Mastaili wote wa Kongo na yebi, Ndombolo na yebi, Kibinda Nkoe na yebi, Diemba na yebi, Katafumbwa na yebi. Ile ya leo vie na yebi te. Ile ya leo hata mimi sijui.
Watu walitegemea labda angechapa hivi.
Unaona anibadili, anao mengi. Anao mpaka style ya kucheza timu ikifungwa.
Timu ikifungwa anacheza.
Anao style wa kucheza na mtu uchukie.
Mbio za ubingwa sasa tuzungumzie MC Petit. Mnaziona kweli na kwenda kuchukua back to back ile miaka 10 mliowahi kututangazia?
Vie bado vile hiyo mambio bado iko. Leo vile vile unaweza ona tumefunga timu ambao walinyimwa goli wa ukweli Kigoma. Sisi tumefunga goli ngapi? Goli 4. Timu ambao walinyimwa goli wa ukweli Kigoma, sisi tumefunga goli 4. Unaona ukitoa zile mapointi ambao wale watu walibebwa nayo vile, ukatoa zile mamechi walibebwa ikiwemo mamechi wa Kigoma vile, ilikuwa wao wanapambana kuteremka daraja na Ruvu Shooting, nafasi ya mstari wale watu wenzetu. Unaona hata vile ikatokea wamekamata ubingwa, itakuwa sio ubingwa ushindani, itakuwa ni ubingwa wa kuteuliwa, ubingwa ya viti maalum, sio ubingwa ya kitu gani. Ukisoma vile Bible, kitabu wa Mithali 29:2 inasema mwenye yake akiwa na amri batu banafurahi, ila mwovu akitawala watu wanaugua. Kuna watu wanaumia kwa sababu watu wanapendelewa.
Kwa Yanga wanapendelea.
Vie iko wazi vie timu hii ambayo tunacheza nao vie walinyimwa goli wa ukweli Kigoma. Si kila mtu aliongea, waandishi mliongea, wachambuzi baliongea, washabiki waliongea. Waliongea. Abina Kaboye. Babina Kaboye. Fimbu, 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 fimbu.
Fimbo, fimbo, bala, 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 bala.
Shikote. Bara, bara sana.
Boya, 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 bala.
Vie. Utamona? Tulikuwa tunaongea juu ya ko vie. Hizo matimu wengine vie. Isingekuwa ile mbeleko kubebwa bebwa, marefali walikuwa wanapambana sasa kutelemuka. Hamuna timu vie mule. Mabingwa wa kuteuliwa kama wakamatana nayo, lakini pamoja na kubebwa ila bado tunawaemea mwenye kisogo. Tunakimbia nao. Hii timu wa Ruvu vie. Sisi hata na Simba Queens kipigo ndogo tatu.
Ni Ruvu anaweza kufunga na Simba Queen.
Kipigo ndogo tatu. Ruvu lini umeona wametufunga?
Ila sisi
Lakini kocha wao Nabi amesema kwamba bahati siku hiyo tu haikuwa yao. Ulimwona Mayele alivyokuwa anagongesha miamba ile.
Hamuna vie. Pale Mayele ndio kiwango yake ya mwisho. Mayele zanani. Ye zanani Mayele. Mayele zanani. Batu tozomona batu baby football. Tumeona watu ambao wanajua vie. Mayele ametelemuka vie. Hamuna mtu. Ile ndio kiwango yake. Ima mechi mbili, hamuna kubebwa, hamuna kitu gani. Ile ndio kiwango yake. Refa akingata firimbi ndio unamuona anatetema. Vinginevyo hamuna kitu.
Wanacheza kesho dhidi ya Prison. Unaona nafasi kubwa ya Mayele kutetema, manake mkongo mwenzake naye leo amechapa.
Wakibebwa atatetema. Mpira ikiwa wa haki hamuna kitu.
Unaona nafasi kubwa ya Mayele kwa mfungaji bora ligi kuu?
Sioni vile. Pana yule mtu anaitwa George. Anacheza yule vie an operation ya goti.
Ah, mpole.
Ona ana goli ngapi? Yule mtu mchezaji wa chini atokea wapi?
Ana goli 12.
Mbali. Sasa yule mchezaji ambao pamoja na kubebwa anakala timu ambayo iko daa, makila kitu yote anapata. Wasema mchezaji kizuri vile. Yule anakala mbali porini, watu wanakutana wakulima. Ana goli ngapi?
Hakuna goli.
Hamuna. Hamuna vie. Sioni vie. Bila vile refa kubebana nayo. Hamuna timu, hamuna watu. Sie Simba tuwe juu.
Unini kumwambia Haji Manara?
Tuko mbali wao wenyewe vie.
Mkubwa, mkubwa. Toka ameingia mwezi wa 5 ile Mayele hakuna goli.
Hamuna.
Mwezi wa 5.
Hamuna. Hamuna. Ezate ozomona hamuna kitu. Sasa huyo ni striker au goalkeeper? Striker au goalkeeper? Hamuna. Mechi wa Simba amesha kufunga kupi hata shoot on target, striker gani?
Hajapiga hata kugonga nguzo.
Hata off target hamuna. On target mbali labda useme namuonea. Cha na Simba timu kubwa. Sisi ni magiant vie. Afrika. But nyoso baby Simba izanani. Yote batu banajuana nayo. Uliza swali yako. Sema
Waambie neno moja mashabiki wa Simba bwana.
tuendelee kupendana na timu wetu. Hii ndio kitu inatupa furaha. Tunafurahi vile kama sasa hapa Simba imecheza vile, naenda nyumbani na lala. Siwazi mtu mwingine, siwazi mwanamke, siwazi masanga, siwazi kitu. Simba inanipa vitu yote. Simba ikishinda vile ni sasa na ukanywa ukalewa. Simba ikishinda sasa umepata hela. Simba ikishinda sasa umelala na mwanamke, nenda kulala. Simba imenipa vitu yote. Soki olingi beta.
Asante.
Merci.